Leo nimekuja na topic moja ambayo ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa mara nyingi sana. Nikaona leo nitengeneze darasa kwa hawa watu ambao wanapitia na hii changamoto. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la kushindwa kutunza pesa zako, yani ukiweka pesa kwa ajili ya lengo fulani basi automatic hizo pesa unazitumia. Na kuna namna fulani labda umetumia nguvu kubwa sana kwamba hizi pesa nizitumie, lakini kuna namna fulani labda tatizo linaweza likatokea, ama mtu yote akakushawishi ukashangaa umetoa, ama unaweza ukawa tu unapita nazo, unaenda sehemu umepita, kama hata uliziweka sehemu fulani labda kwenye simu kwenye nini, unakuta umeshanunua kile kitu bila kutarajia. Kuna wale wengine ambao wanafanya biashara, ukiweka pesa zako sehemu salama kabisa, baadaye unakuja kupiga hesabu unakuta pesa pungufu, hauelewi nini tatizo. Yani pesa zako, yani unakuwa kama daraja, pesa zinakuwa zinapita, zikifika kwako haziwezi kutulia. Kuna video za chini kabisa kuna nilishaelekeza namna gani unaweza kuzungumza na pesa zako. Wewe usipozungumza na pesa zako, usipojua kuzungumza na pesa zako, basi kuna watu wengine watazungumza pesa zako. Ndio maana wakati mwingine unaweza kupita tu sehemu ukajisikia kumpa mtu pesa, kununua kitu ambacho kutarajia, kwa sababu mtu ameshazungumza na pesa zake kwamba mtu fulani, watu hivi watakapopita, wanaume wanawake wavutiwe na biashara yangu, wachukue pesa uje kwangu kwenye biashara yangu mimi nike, anajua kuzungumza na pesa zake. Sasa wewe ambaye hujui kuzungumza na pesa, ndipo kitendo hiki kinatokea cha wewe unakuta ukishika pesa zinapita tu. Tuachane na hilo. Mimi nakwenda kuelekeza namna ya kulitibu hilo tatizo moja kwa moja. Kwanza kabisa kitu ambacho unatakiwa kufanya endapo unapitia na hiyo changamoto, niseme tu ni kama chuma ulete. Kama unataka kuizuia hiyo chuma ulete kwenye mikono yako, chuma ulete kwenye biashara yako. Kama unataka kuizuia pesa zako zitulie, hakikisha unakuwa na hivi vitu ambavyo nitavisema. Sio lazima uwe navyo vyote, lakini hivi vitu ukiwa navyo basi vitaweza kukusaidia endapo tu utatumbukiza katika pesa zako. Na kitu kingine ambacho nakushauri, tafadhali, hela za zile za silver usichanganye na pesa zile za makaratasi, yani usizichanganye. Silver ziweke pembeni, hizi pesa za karatasi ziweke pembeni, na jifunze kuzipanga pesa pia. Usipende kuchanganya changanya pesa, yani zipange kama 1000 moja panga, 2000 mbili panga, 3000 tatu panga, panga pesa zako kwa makabila vizuri kabisa. Zile unaweza ukaziweka hata kwenye draw, kama ni pesa hizo za silver weka hata kwenye draw, lakini hizi pesa zingine tafuta mfuko mzuri ambao utaweza kuhifadhia pesa zako. Na unaweza ukatumia mfuko hata mwekundu. Kama utapata mfuko mwekundu basi itakuwa vizuri kabisa. Hifadhi vizuri pesa zako kwenye huo mfuko, zitunze sehemu, zipange vizuri kwa makabila. Kama jinsi ambavyo nimeelezea hapa. Vitu ambavyo unaweza ukavitumia sasa kutupia kwenye zile pesa zako. Nitaanza kitu cha kwanza, unaweza ukatupia punje za vitunguu swaumu. Chukua vitunguu swaumu, menya zile punje hata 7, tupia, sema manuizi yako. Unaweza ukatafuta mawe, tafuta mawe yale yasiyopukutika. Kuna mawe ambayo huwa tunaita sijui mawe ya chuma, sijui nyinyi huko mnahitaji, lakini ni mawe ambayo hayapukutiki, ni mawe ambayo ni magumu sana. Kwa hiyo unaweza ukatafuta hata aina ya vijiwe hivyo hata 7 ukatupia. Na ni vizuri zaidi kama utaweza, unaweza ukaenda kutafuta hata kwenye vyanzo vya maji, ama unaweza ukaenda kutafuta sehemu ambayo imetulia, sehemu ambayo haina dhoruba, unaenda kutafuta huko hivyo vimawe nilivyosema, kwa sababu zile sehemu zenye utulivu, zenye ile nature iliyotulia ama ardhi iliyotulia, basi kunaweza kukawa kuna nguvu zaidi. Lakini kama hupati hayo maeneo yaliyotulia, tafadhali tafuta tu sehemu ya mazingira yako unaishi, toka tu nenda pembeni katafute hayo aina ya. Kwa unaweza ukafanya hivyo pia, ama unaweza ukatupia karafuu. Unaweza ukachukua karafuu ukatupia sehemu yako ya hizo pesa, ama unaweza ukachukua stiki za mdarasini. Kama unaweza ukawa ule ni wa India ambao unakuwa umejiviriga, ama tu mdarasini wa kawaida tu ambao unakuwa ina kama magome gome tu ya kawaida, kwa pia unaweza ukatupia kwenye hizo pesa zako. Mdarasini unazuia, lakini pia unasaidia na kuvuta. Hata karafuu pia huwa inasaidia hivyo hivyo. Unasaidia kuvuta pia, lakini pia inasaidia pia na kutuliza, yani usiwe na ile pressure. Kitu kingine ambacho pia unaweza ukakitupia humo, pilipili kichaa zilizokauka. Tafuta pilipili kichaa zilizokauka, tupia humo, pia huwa inasaidia sana kuzuia hiyo dhoruba ambayo iko hapo. Unaweza ukatafuta, kuna matunda fulani huwa yanaitwa ndula ama ndulele, huwa yanajiotea tu mashambani shambani, yanakuwa rangi ya kijani na wakati mwingine yanakuja kuwa njano. Ndula, ndulele, unaweza ukagoogle, uingia Google, andika ndula ama ndulele, kitu kama hicho, andika ndula ama ndulele, utaona hizo picha zimetokea nyingi nyingi. Kwa hiyo hizo nazo pia unaweza ukafanya hivyo kutumia. Na kitu kingine ambacho unaweza ukatumia ndimu. Ndimu pia unaweza ukachukua ndimu ukatupia.
Umo, ama unaweza ukatupia mkaa wa ule wa kuokota pia. Yeah, unaweza ukatafuta pia huo mkaa wa kuokota taratibu tu, na tafuta sehemu ambazo ni kama kawaida, nasema kwamba tafuta sehemu ambazo ni safi, tafuta sehemu ambazo ni tulivu, usiende tu kuokota okota tu kila sehemu sehemu. Kwa hiyo tafuta sehemu ambazo ni tulivu. Ehe, unaweza ukachukua hivyo pia ukatupia. Kitu kingine ambacho unaweza ukatumia pia mfupa wa nguruwe pia, sehemu ambazo wanakula kula nguruwe wameshatupa ile mfupa yake iliyokauka kauka, pia unaweza ukaitumia. Chukua hivyo hivyo kidogo, tupia humo. Basi ipo siku utakuja kunishukuru sana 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 kwa hiki ambacho nimekisema, na hilo tatizo lako litakuwa limeshaisha. Unaweza ukatumia pia kwenye pochi yako tu ambayo unatembelea. Sio lazima ile tu kwenye biashara, hata kama unatembea tu labda umehifadhi humo kwenye pochi yako pia unaweza ukaweka, ama ni kama hivyo kwenye biashara yako pia unaweza ukafanya hivyo, unaweza ukaweka hivyo hivyo kama.